Sasa Jackson bonyeza nzuri ile, Nasra Kapama mwamuzi asema twendeni, bado mnao mpira ninyi Kagera. Jackson Kibirige tafuta Yusuf, Yusuph Mhilu anaomba radhi kwamba siwezi kushangilia kwa kuwafunga Yanga, timu ambayo imeitoa ama imemtoa yeye, lakini ile radhi haisaidii kitu, tayari ameshawajeruhi moyoni wananchi hapa. Yusuph Mhilu anasetiwa mpira ambao anauokota eneo zuri, na yeye akijipanga vizuri, akiachia mkwaju moto, mkwaju ambao umeenda kumchanganya golikipa Faruku Shikalo, na anafunga bao la kwanza kwa Kagera Sugar, bao la saba kwake. Angalia mpira ambao ameuokota kama sadaka hivi, na Shikalo licha ya kudive pengine ameumiza nyonga pale,
Alichokifanya Eric Kibirige ni kupiga mpira chonganishi, Yusuph Mhilu akawa na useti kwa Kevin Sabato Kongwe, Calvin Yondani akaiseti mwenyewe ni kama anampa hivi. Yusuph Mhilu hakuwa na la kufanya ni kuachia fatak ndani ya 18. Farouk Shikalo jaribu kuruka lakini wapi, ameshindwa kuifikia.
Amechezewa foul Abdallah Seseme, kadi ya njano kwa Mobanka. Hii ndio amemgharimu na kuoneshwa kadi ya njano
Mchezo hatarishi, alinyanyua mguu kwenye mpira wa kimo cha kichwa.
Nasra Kapama. Mwamuzi asema ni foul elekezwe Yanga. Kama ni kadi ya pili, manake ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu kwa Mohamed Issa Banka.
Kadi nyekundu kwa Mohamed Issa Banka. Kadi ya pili ya njano, hatimaye kadi nyekundu. Yanga watakuwa na dakika zaidi ya 45 za kucheza akiwa pungufu.
Aliweza kumdhibiti Kevin Kongwe Sabato, tumia mkono na mguu vyote kumdhibiti asiende. Ilikuwa ni nafasi ambayo, na hii ni foul yake ya kwanza ambayo alimfanyia Abdallah Seseme kwa kupandisha
Mhilu Moita Seseme Abdallah anapoteza. Mzima Haruna paka paka rangi pale sasa. Abdallah Seseme, Seseme anampindua pale, anaweka ile nafasi nzuri, weka ndani kule. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi wanaweka bao la kuongoza kwa mara nyingine tena. Hakuna anayeamini hapa, wako wachache lakini wanafanya kitu. Ally Ramadhan, Ally Ramadhan anaweka bao la pili kwa Kagera Sugar. Wanakusanyika pale wakiwanyamazisha wananchi ndani ya uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kevin Patrick Yondan, bila shaka kichwa kinauma kweli kweli. Haruna rangi nyingi, janja janja nyingi, mambo kama mazito kwake. Wameuza msikiti au kanisa pale. Tazama hii, Lamine Moro kagusa mpira ule.
katika shuti ambalo amelipiga Ally Ramadhan. Lamine Moro akampoteza golikipa wake, lakini pasi nzuri ambayo imepigwa na Abdallah Seseme Ugo Master akimwekea fundi Ally Ramadhani Kagawa. Haruna Niyonzima, nyota ambaye alikuwa anachezea shilingi chooni ile ikamwanguka na imepotelea mbali. Wanatanua uongozi Kagera Sugar, alafu ni kama unawadongeshea hivi.
Mwalyanzi Seseme, Mwalyanzi tena weka pasi ile, Mwalyanzi anajaribu kuondoka nao. Ramadhan anamwekea vizuri sasa Yusuph Mhilu. Abdul Luhende ameingia vizuri, Luhende sasa. Luhende anaweka vipazo tatu, 3-0, 3-0. Peter Samson Mwalyanzi kama anawabusu hivi, Mecky Maxime analipa kisasi hapa. Kilio cha mtu mzima, wanalia na wengine wanasema pole kaka. Kagera Sugar na Super Ngurukumbi, hii haitokei katika uwanja wa Uhuru au uwanja wa Taifa. Tazama uso umemshuka, haamini macho yake, bila shaka naona kama yupo ndotoni.
Mboga kanapigizia.
Limejengwa likajengeka. David Charles Luhende akamuacha pale Kaseka, kanyosha miguu kwamba umenishinda baba mzazi, baba nenda tu. Kichwa kile cha Mwalyanzi akakandamiza ile. 3-0 Yanga chali.
Bila shaka unaweza kusema Mwalyanzi ameua mechi.
Peter Samson Mwalyanzi amekuja kutanua uongozi, amekuja kupigilia msumari wa mwisho.